Pia unazungumzia tukio hili la leo na ukarimu uliofanywa na mama Ongea na Mwanao. Wewe kama wewe umeipokeaje na unaizungumziaje ile tukio?
Jina langu naitwa Blandina Chagula, almaarufu naitwa Johari. Ni msanii wa filamu lakini pia ni producer kutoka Empire Lokoma. Kiukweli naweza kusema kwamba tukio kama hili ni tukio ambalo kwa sasa hivi linafanyika kama mwaka wa pili, kwa sababu lilishafanyikaga mwaka jana na huu ni mwaka wa pili kufanya, na hili lipo kwa ajili ya Mama Ongea na Mwanao. Sisi kama Mama Ongea na Mwanao tunapenda sana kurudisha kwa jamii, lakini kuna watu unafikiaga muda tunawasahau hawa wenzetu ambao wana ulemavu na wenyewe wanahitaji haki, wanahitaji kuishi vizuri, wanahitaji vitu vingi. Kwa hiyo tamasha kama hili linakuwa linahamasisha hata na wenyewe wasijione wanyonge na wasijione kwamba ni watu ambao wametengwa na jamii. Kwa hiyo tu ni tamasha zuri na ni tamasha ambalo linaweza kuwasaidia na kuweza kuwapa vitendea kazi ambavyo wanavitaka. Kwa mfano, kuna mwingine anapata shida kufanya shughuli zake kwa sababu ya kutembea, anapewa wheelchair. Kuna mwingine anaweza kutembea, anaweza kufanyaje, hawezi kujikimu. Kwa hiyo kwa siku ya leo watapewa wheelchair, watapewa pikipiki na vitu vingine tu vingi vingi vya kuweza kuwakimu wenyewe.
Pengine wito wako kwa wadau mbalimbali ambao wana uwezo pia kufanya hivi.
Mimi nashauri kwamba wadau mbalimbali waweze kuwa wanaungana na Mama Ongea na Mwanao kuweza kufanya vitu kama hivi, lakini pia vitu kama hivi kufanya kwenye jamii ni vitu vizuri, na yeyote mtu ambaye anaweza kuguswa anaweza tu akaja akatoa kitu chake chochote muda wowote, kwa sababu leo tuko hapa, na hata kama ikiwa sio hapa tu, yani mtu anaweza akasema leo sijaweza kujaliwa, lakini kuna kesho, kesho kutwa, basi anaweza tu akaja kwenye ofisi la Mama Ongea na Mwanao akawasiliana na mwenyekiti, basi akaweza kuwasilisha chochote ambacho kitakuwepo. Lakini pia katika tamasha kama hili pia siwezi kusema kwamba ni sisi tu, hapana. Hii ni mama ameweza kuangalia walemavu. Kwa kweli mama yetu anaangalia kila nyanja, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Yaani huu ni mkono wake yeye mwenyewe kwamba kwa nini hawa watu tusiweze kuwafikia. Kwa hiyo kupitia Mama Ongea na Mwanao tumeweza kuja kumwakilisha mama katika hili, kwa sababu mama ameweza kuwafikia mpaka walemavu na watu ambao hawajiwezi.
Mwingine mwenye swali?
Je, na
Hamna.